Kama maridhiano na Samia yalikuwa na mafanikio makubwa kama tunavyoambiwa sasa, tuwaambie nini wajane, watoto na ndugu wa marehemu Medi, George Juma Mohamed, Stephen Chalamila na Modestus Timbisimilwa? Au tuwaambie nini wazazi na ndugu zao akina Deus Soka, Emmanuel Mbise, Jacob Mlai, Shadrack Chaula na Dionis Kipanya? Au maana ya maridhiano ilikuwa ni kupeana michongo ya pesa tu? Ndugu zangu na wanachama wenzangu, naomba sasa kumalizia ujumbe wangu huu. Ninaamini kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunakubaliana na msimamo wa katiba ya chama chetu wa kukubali ushindani huru wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Sina shaka kwamba wote tunataka mabadiliko chanya katika maisha yetu na tunataka mfumo bora wa kujitawala unaojali mahitaji na maslahi ya wananchi walio wengi badala ya kikundi kidogo cha watawala na familia zao na marafiki zao. Ninafahamu kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunataka mfumo bora wa uchaguzi utakaotupatia viongozi bora na halali wa kuchaguliwa wanaojali shida za wananchi, wenye uchungu na rasilimali za taifa letu na wanaowajibika kwetu. Ninafahamu kwamba yote haya tunayoyatamani katika maisha yetu hayatapatikana kwa urahisi. Ninajua kuwa katika kuyatafuta na kuyapata tutakabiliwa na majaribu ya kila aina na tutapitishwa katika tanuru kubwa la moto wa matatizo na magumu mengi.